Haleluya! Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji na unayefuatilia channel hii. Mungu akubariki sana. Ninakusalimia amani, amani iwe kwako. Namshukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu muumba mbingu na dunia, Mungu wa wote wenye mwili, Mungu wa watu wa imani zote, Mungu wa watu wote, ambaye aliumba ulimwengu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ninakuletea habari za huyo Mungu ambaye wewe unamwabudu pengine kwa kujua au kwa kutokujua. Leo ninakuletea habari zake, maneno yake kutoka katika neno la Mungu. Ujumbe tulionao kwa wakati huu unaitwa ni ujumbe unaitwa usimtukane Mungu. Ujumbe wetu usimtukane Mungu. Tunaona tunaposoma maneno ya Mungu, tunaona kila kitu Mungu amekitengeneza, ameumba vitu vyote. Na tunaposoma neno la Mungu kutoka katika kitabu kile cha Mwanzo, ule mlango wa kwanza na ule mstari wa 31, neno la Mungu linatueleza kwamba Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Kwa hiyo kazi ya Mungu ya uumbaji, kila alichokitengeneza, kila alichokifanya, Mungu akakiona ni chema sana. Uumbaji wote wa Mungu ni mzuri. Yeye aliumba kila kitu kwa utukufu wake. Akaumba kila kitu, akaumba jua, akaumba mwanadamu, akaumba wanyama, akatengeneza. Biblia inatuambia ya kwamba kila kitu Mungu alichokifanya alikiona ya kwamba ni chema sana. Ujumbe tulionao, usimtukane Mungu. Na ndio maana tukaona maandiko yakasema kila Mungu alichokifanya alikiona ya kuwa ni chema sana. Inatupasa tuupokee uumbaji wake kwa shukurani, kwa shukurani kabisa, maana kila kiumbe, Biblia inasema katika Timotheo mlango ule wa kwanza, ukisoma mstari Timotheo wa kwanza mlango ule wa 4, ukisoma mstari wa 4, neno la Mungu linasema kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukurani. Kila kiumbe ambacho Mungu amekiumba ni kizuri kama kikipokewa kwa shukurani. Kwa hiyo inatupasa tuupokee uumbaji wa Mungu kwetu kama alivyotuumba. Kumbuka tunajifunza usimtukane Mungu. Kuna watu wana tabia za ajabu. Kuna watu wamekuwa na tabia za ajabu sana. Watu wamejaa matusi vinywani mwao, wamejaa kutukana, wamejaa matusi ya nguoni, wamejaa matusi. Unajua mtu anapokuwa anatukana matusi ya nguoni, hapo ni moja kwa moja anamtukana Mungu aliyeviumba viungo hivyo. Kwa hiyo kuna watu wamekuwa ni watu wa matusi, kuna watu wamekuwa ni watu wa kukosoa, kuna watu wamekuwa ni watu wanaotukana tu na kutaja viungo ambavyo Mungu au kiungo ambacho Mungu amekiweka, Mungu amekiweka mwenyewe kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Utajikuta watu wanatukana ovyo, watu wanatukana. Kumbuka ya kwamba Mungu aliumba kila kitu. Hakuna mwanadamu aliyejiumba, hakuna mwanadamu aliyejifinyanga, hakuna kitu chochote kile ambacho kimejiumba chenyewe hapa duniani. Tunaona yote ni kazi ya Mungu, ni uumbaji wa Mungu, ni uwezo wa Mungu ulio wa ajabu. Lakini sasa kuna watu wanajikuta wanamtukana Mungu, pengine kwa kujua au pengine kwa kutokujua. Wanajikuta wanaanza kuwatukana watu. Unapomtukana mtu pengine kwa sababu ya udhaifu wake, au unapomtukana mtu kwa sababu ya maumbile alionayo, au unapomtukana mtu kwa sababu ya viungo vyake vya nguoni alivyo navyo, hiyo ni moja kwa moja unamchukiza Mungu, na hiyo ni moja kwa moja unamtukana Mungu, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyejiwekea kiungo chochote. Hakuna mwanadamu aliyejifinyanga, wala hakuna kitu chochote kilichojitengeneza chenyewe. Kwa hiyo watu wamekuwa wakitukana matusi kwa kutaja viungo vilivyositirika, kwa kutaja viungo. Kwa maana hiyo Mungu anachukia, kwa sababu kila alichokiumba Mungu alikiona ya kwamba ni chema. Kwa hiyo epuka kutukana matusi, hasa Wanajikuta watu wa jinsia ya kike wanatukanwa sana, wanatukanwa isivyokuwa kawaida, wanatukanwa na kudharauliwa, wanafanya wanadamu machukizo kwa Mungu kwa sababu ya kuwatukana, pengine kwa sababu ni wa jinsia ya kike, anaonekana kana kwamba ni kiumbe tu ambacho hakina akili, ni kiumbe cha kudharauliwa, ni kiumbe ambacho kinatukanwa, ni kiumbe ambacho ni cha kunyanyaswa, ni kiumbe ambacho kinatukanwa tu matusi ya nguoni yaliyositirika. Anajikuta mtu anatukanwa ovyo, anashindwa mtu kuelewa ya kwamba mwanadamu ameumbwa na Mungu, mwanadamu amefinyangwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo usimtukane Mungu kwa kufanya machukizo. Neno la Mungu linazungumza katika kitabu kile cha Waefeso ule mlango wa 4 na mstari wa 29. Neno la Mungu linatuambia hivi: neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Neno la Mungu linatuambia neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Lakini kuna watu wamejaa matusi, kuna watu wamejaa, akizungumza neno moja mpaka unakoswa hata kitu cha kumjibu. Wamejaa matusi ya nguoni, wamejaa matusi ya ajabu, wamejaa maneno ya ajabu, wanatukana watu walioumbwa kwa sura ya Mungu, wanatukana wanadamu ovyo, wanatukana tu. Yaani unakuta mtu utafikiri mdomoni mwake kuna kiwanda kinachofyatua matusi, utafikiri kwenye mdomo wake, midomo yake imehifadhi maneno machafu. Anajibu mambo ya dharau, anajibu mambo ya kashfa, anajibu mambo ya uumbaji wa Mungu na kukosoa. Anajikuta mtu anatukana ovyo, anajikuta mtu anaropoka maneno yasiyofaa, anajikuta anakosoa uumbaji wa Mungu, anajikuta anazungumza kinyume na uumbaji wa Mungu ambao Mungu ameutengeneza mwenyewe. Hilo jambo linamuuzi Mungu, hilo jambo linamchukiza Mungu. Unapokuwa umejaa kukosoa, ni afadhali kitu kama hupendi au labda kitu kama hukitaki, afadhali ukanyamaza kimya. Lakini epuka kitu kinaitwa matusi, hasa kwa matusi ya nguoni. Epuka kutukana, epuka kuzungumza maneno yasiyofaa. Hapo unajikuta unamchokoza Mungu ambaye ameumba viungo vyote vya mwanadamu. Neno la Mungu linasema kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Kuna watu wana tabia za kutukana mpaka na watoto wadogo. Yaani katoto kadogo kamemkosea anakarusha tusi la nguoni. Katoto kadogo kamekosea anakarusha tusi la ajabu. Mpaka ukiangalia ukasikiliza mpaka unasikia masikio yanakuwasha. Kanatukana maskini kale katoto ambako hakajajua hata nini wala nini. Kanatukanwa ovyo, kanatukaniwa maviungo, kanatukaniwa maumbile, kanatukaniwa jinsi ambavyo kamefinyangwa tu eti kwa sababu kamekosea kwa njia moja ama nyingine. Biblia inatuambia kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani. Usiwe na majibu mabaya, usiwe na maneno ya kutukana, usiwe na maneno ya kukosoa wengine. Kuna watu wengine wanakuta kwamba yuko tu barabarani amesimama, anasindikiza watu kwa macho, anawatazama watu kwa macho, halafu anaanza kuropoka, halafu anaanza kuzungumza mambo yasiyofaa, anaanza kuzungumza matusi, anaanza kuzungumza kwa kukosoa, anaanza kuzungumza kwa kutukana. Ona huyu naye anaanza kutaja viungo, anaanza kutaja mambo ambayo yamesitirika. Hebu sikiliza nikwambie, matusi unapomtukana mtu, maana yake unamtukana Mungu. Maana jambo hili linamchukiza sana Mungu, kwa sababu unapomtukana mtu, kwa sababu nimekwambia hakuna mwanadamu aliyejiwekea hata kidole, hakuna mwanadamu aliyejiwekea hata jicho, hakuna mwanadamu aliyejiwekea kitu chochote kile. Kwa hiyo epuka tabia ya kutukana, epuka tabia ya kunena maneno yasiyofaa, epuka tabia ya kutukana matusi ya nguoni, epuka tabia hizo, ni mbaya. Epuka, hasira ya Mungu inawaka mno, kwa sababu unakuwa unamtukana yeye aliyeumba. Wakati tumesoma maneno ya Mungu yametuambia kwamba kila kitu ambacho Mungu alikifanya alikiona kuwa ni chema, akafurahia uumbaji wake. Unaona? Kwa hiyo usijae kukosoa mpaka maumbile hayo, mpaka makosa. Unajikuta mpaka mtu anakwambia ona huyo kichwa chake kama mbwa, ona huyo sijui nini, ona macho yake sijui yamekaaje, ona huyo sijui yuko vile, angalia umbile lake kama fisi, angalia huyo kichwa chake kama punda, angalia huyu sijui. Unaanza kumkosoa Mungu aliyemuumba. Hebu sikiliza, Hata wewe mwenyewe unayekosoa hujajiwekea kiungo chochote, hujajiwekea sura yeyote, hujajiwekea umbile la aina yeyote, hujaweka hata kidole, hujaweka hata ukucha, hujaweka hata kinyweleo, hujaweka hata nyusi juu ya macho, hujaweka hata sikio, hujajibandikia chochote. Watu wanabaki tu kukosoa, yule ni mbaya, angalia ile sura, angalia sijui yule amekaa hivi, angalia yule sijui amekaa hivi, angalia yule jamani, angalia yule akitembea utafikiri ni nini, akifanya hivi utafikiri ni nini. Hebu acha, kwa sababu unakosoa uumbaji wa Mungu, hususan matusi ya nguoni. Mungu anayachukia mno. Matusi ya kukaa unatukana watu, matusi ya kukaa unawajibu watu vibaya, matusi ya kukaa unaongea maneno yasiyofaa. Neno la Mungu linatuonya, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Lakini watu vinywani mwao, baadhi ya watu vinywani mwao wamejaa matusi ya ajabu, wamejaa maneno ya ajabu, wamejaa kurusha. Yani anarusha maneno, anarusha makombora, anarusha mashambulizi, anarusha malipizi, anarusha vitu ambavyo ni vya ajabu. Akianza kutukana mpaka hutaamini kama ni yeye anayezungumza. Unaona? Kwa hiyo hebu acha kinywa chako, usikiache kikakukosesha, maana Biblia inasema usimtukane Mungu. Usikiache kinywa chako kikakukosesha. Usikiache kinywa chako kuwa ndio stadi wa kumkosoa Mungu, kukosoa uumbaji wake, kukosoa jinsi Mungu alivyotengeneza, jinsi Mungu alivyoumba, jinsi Mungu alivyofanya. Wewe ukajaa kinywa chako kikajaa kutukana. Leo watu wanatukanana mno, unakuta anatukana, yani wakikwazana, wakikosana kidogo tu tayari wanarushiana matusi ya ajabu. Mtu anapromosha matusi ambayo ni aibu hata kuyasikia. Hebu Mungu akusaidie. Hususan watu wanatukanana, hasa akijua kwamba anataka muuzi zaidi mtu, anamtukana kwenye viungo hivi ambavyo Mungu ameviweka, kwenye viungo ambavyo vimesitirika, ambavyo Mungu ameviweka kwenye mwili wa mwanadamu na ameviheshimisha sana. Hivyo viungo ambavyo watu leo wanatukanana, wanatukania matusi ya nguoni, na ni viungo ambavyo Mungu ameviheshimisha sana, kwa sababu anapitishia uumbaji wake au uumbaji wa viumbe vya nyama, iwe ni wenye mwili, yani kwa wanadamu au kwa wanyama. Unakuta wanaendelea kuzaliana kupitia viungo ambavyo wanadamu leo wanatukanana, wanadamu leo wanarushiana matusi, wanadamu leo anaona kwamba basi ili amuuzi zaidi basi amtukane, amrushe tusi la nguoni. Anashindwa kuelewa kwamba Mungu ameviheshimisha hivyo viungo sana, halafu Mungu ameviweka ili aendelee kupitisha uumbaji wake, aendelee kuumba vitu vyenye mwili, aendelee kuumba wanadamu, waendelee kuzaliwa duniani. Lakini leo watu wanadharauliana. Epuka tabia ya matusi, epuka kurusha matusi, epuka kuwa kiwanda cha matusi, epuka kinywa chako kufyatua matusi ambayo ni aibu hata kuyatamka. Maana unapotukana hivyo, rafiki, nataka nikwambie unamtukana Mungu. Mungu aliyeviweka. Na ndio maana utakuta leo adui anawachezea wanadamu. Adui anajua umuhimu wa viungo hivi. Unaona? Anajua kabisa umuhimu wa viungo hivi. Ndio maana watu wengi wanajikuta wameharibiwa kwenye viungo hivyo vya uzazi au kwenye viungo hivyo vya nguoni. Wanajikuta wanaume anaondolewa nguvu ya asili ya kuzalisha, yanakimbia mpaka kuna wengine wanakimbia mpaka familia kwa sababu ameondolewa nguvu. Amekoswa sifa ya kuitwa mwanaume kwenye mji. Adui anajua anawatafuta watu, anajua kwamba akimpata kwenye viungo vya uzazi amemuondolea sifa ya kuitwa mwanaume. Na ndio maana utashangaa mwanaume ametimua, mwanaume ameondoka, kumbe alishamalizwa. Adui anakuwa anachezea miili ya watu. Lakini bado nikwambie, hata kama kuna hali hiyo inakutesa, hata kama umemalizwa nguvu kiasi hicho, bado nimemhakikisha Mungu ni Mungu anayeponya. Bado Yesu ana uwezo wa kukurudishia nguvu. Bado Yesu ana uwezo wa kukusaidia. Bado Yesu ana uwezo wa kukurudishia nguvu, kwa sababu wengi wanajikuta wamekuwa kama wanawake, kwa sababu adui anajua umuhimu wa viungo hivyo. Kwa hiyo anawapiga vita, anawaondolea nguvu, anawamaliza, pengine kwa kutumia makahaba au wakati mwingine kwa magonjwa au kwa njia yoyote ile, pengine kwa mizindiko. Anajikuta kwa sababu anajua kabisa ya kwamba kupitia viungo hivyo ambavyo watu wengi wanatukaniana hivyo Wanatukana kwa kutumia hivyo viungo hivyo, ajua anajua umuhimu wake, kwa sababu anajua bila viungo hivyo ambavyo Mungu ameviweka hakuna mwanadamu anaweza kuzaliwa, hakuna chenye mwili kinaweza kikaongezeka, hakuna chochote kile ambacho kinaweza kikaongezeka kikiwa chenye mwili. Kwa hiyo watu wengi wanajikuta wana mateso, na yawezekana wewe unayenisikiliza ukawa tayari ulishanyolewa, ukawa tayari ulishamalizwa nguvu, ukawa tayari huna sera, ukawa tayari kwa sababu ya kudharau hivyo viungo, pengine kwa sababu ya matusi yako ukajikuta umeondolewa, kwa sababu ya matusi yako ukajikuta nguvu ya asili ambayo Mungu ameiweka tayari imekwisha kuondoka kwako. Lakini nikutangazia na kukwambia kwamba epuka matusi ya nguoni, epuka kutukana. Na kama una hali kama hiyo, hebu nipigie simu kwenye namba ambazo zitakuwa zinapita chini ya YouTube unapoangalia hizo namba, nitaomba pamoja na wewe. Yesu Kristo anaponya, Yesu Kristo anarejesha nguvu, Yesu Kristo anasaidia, Yesu Kristo anaponya watu wa kila aina. Haleluya. Unashangaa kwamba kwa wanawake na wenyewe wanajikuta katika viungo vyao, wengine wamechezewa adui, kwa sababu anajua ya kwamba mtu hawezi akazaa bila kutumia hivyo viungo ambavyo watu wanavidharau, watu wana badala wajiheshimu wenyewe. Kwa hiyo wanajikuta tayari sasa katika haya yote nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kuponya. Yesu Kristo ana uwezo wa kurudisha nguvu iliyopotea. Kwa wanawake nimekwambia wanajikuta wamechukuliwa mpaka nguo zao za ndani, wanachukuliwa zinapotea, zinatumika kwa kuwafunga wasizae, zinatumika maana hakuna njia nyingine ya mwanadamu kuongezeka. Wanajikuta wamefungwa, anatafuta kuzaa, atazalia wapi? Walishachukua nguo zako za ndani kitambo, walisha kuzindika, walisha kuharibu, utamaliza waganga na waganga, wala huwezi ukapata mtoto. Unasahau ya kwamba watoto wa kweli wanapatikana kwa Yesu Kristo, kwa sababu pengine ya machukizo hayo ambayo umekuwa ukiyafanya, kwa sababu ya kinywa chako, ndio maana ikakuletea hata shida, kwa sababu ya shida hizo za maneno ya midomo yako. Nataka nikwambie kwamba Mungu anatumia njia hiyo kuwaleta watu duniani au watu kuja duniani. Hakuna viungo vingine. Mtu hazaliwi kwa mdomo, hazaliwi kwa masikio, hazaliwi kwa pua, hazaliwi kwa macho. Hapana, anazaliwa kwa viungo ambavyo wanadamu leo imekuwa ni tisho la amani. Ukisikiliza matusi hayo, yani mpaka utasikia moyo unakukera, mpaka utasikia moyo unakuwasha, mpaka utasikia moyo unakasirika kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya matusi waliojaa wanadamu. Kumbuka ya kwamba Mungu ndiye aliyeviumba. Hebu heshimu na utubu, vinginevyo hukumu ya Mungu iko juu yako, vinginevyo hukumu ya Mungu hutaikwepa. Na wengine nao unakuta wanajidhalilisha, unashangaa viungo ambavyo Mungu ameviweka ili visitiriwe, wanajikuta wanapiga picha uchi wakionyesha viungo vyao vya uzazi hadharani na kutangaza soko. Wanasahau ya kwamba ni vibaya, utahukumiwa. Acha hizo tabia mara moja. Wanajikuta wanapiga picha uchi, wanajianika uchi, wanajiweka wazi uchi, anaanika viungo ambavyo Mungu ameviheshimu vikae vimetunzwa kwa kazi maalum, vikae vimetunzwa ili visitiriwe, ili Mungu avitumie viungo hivyo kwa ajili ya kazi yake na kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Lakini unashangaa wanapiga picha, unashangaa unaona picha. Leo hii unakuta kuna mitandao ya kijamii, unakuta watu, unakuta picha watu wako uchi, unakuta picha wanafanya vitu vya ajabu, unakuta picha yani wanaanika tu hadharani, wanatembea tu ovyo, wanafanya tu ovyo, wanashindwa kuelewa kwamba hayo ni machukizo mbele za Mungu. Aliyeruhusiwa kutembea uchi ni wanyama peke yake. Wanyama wenyewe wakitembea bila nguo, kwa sababu hawana nguo, hawajui kwenda kwa fundi, hawajui suti, hawajui magauni, hawajui suruali, hawajui chochote kile. Wenyewe kwao tunaona kwamba sio ajabu, lakini kwa mwanadamu sivyo hivyo. Mtu wa Mungu nataka nikuase, mtu wa Mungu nataka nikuonye, hebu acha tabia hizo. Acheni kutukanana, acheni kutembea uchi, acheni kujiuza, acheni kupiga picha ambayo yanajikuta yanaudhalilisha uumbaji wa Mungu. Hasa wanawake shetani anawanyanyasa, hasa wanawake shetani anakuwa anawatumia kwa njia hiyo. Anafikiri kwamba wanacheza, wanafikiri kwamba yani ndio wako kwenye soko kwa sababu wanavutia, Wanajikuta kwamba wanaweka matangazo, picha za ajabu leo, mambo ya ajabu leo unakuta yanatendeka. Wanashindwa kuelewa ya kwamba hayo unayoyafanya Mungu hayapendi, ni machukizo mbele za Mungu. Hayo yanayofanyika hayampendezi Mungu kabisa. Yaani usidhalilishe uumbaji wa Mungu, usidhalilishe mwili wako, usijidhalilishe wewe mwenyewe, wala usitukane, wala usiseme maneno mabaya, wala usizungumze juu ya viungo ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ndio maana unakuta hasira ya Mungu inawaka. Hasira ya Mungu ndio maana iliwaka juu ya watu wa Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora iliteketea kwa sababu ya kutumia vibaya viungo walivyokuwa wamepewa. Sodoma na Gomora iliangamia kwa sababu walikuwemo wanaojiuza, walikuwemo wanaopiga picha uchi, walikuwemo wanaotembea uchi, walikuwemo wanaotangaza masoko. Mungu akakasirika, Mungu akaiwasha Sodoma na Gomora, Mungu akaiteketeza Sodoma na Gomora. Hata leo dunia ya leo, hebu tuwache, tujiheshimu, tujitunze, maana Mungu ametuheshimisha, amemuumba mwanadamu akamwekea viungo vya siri ili afurahie uumbaji wa Mungu ambao Mungu ameumba, na ili Mungu aendeleze kazi yake ya kuendelea kuumba wanadamu, ya kuendelea kufyatua sura za wanadamu, ya kuendelea. Hebu nikuase, acha kumtukana Mungu, acha kumtukana Mungu kwa sababu ya kudhalilisha viungo au maumbile ambayo Mungu ameyaweka mwenyewe. Unapofanya maneno hayo, unapotukana, maana leo unaweza kuta kwamba watu wamechukizana, hawezi kutukana matusi mengine, lazima aguse matusi ya nguoni. Na wakati mwingine unashangaa mtu hata anaweza kuwa amekosana wanaume kwa wanaume, tusi linalotoka anarushiwa tusi la mama yake, tusi la nguoni la mama yake, tayari anatukaniwa huyo mtu maskini, wakati hata yule mama hayupo, yule mama hajui kama mtoto wake wamekosana na mtu, lakini anajikuta tusi limerushwa, anajikuta tu ametukanwa. Hasa jinsia ya kike inadharauliwa mno, watu wanatukana mno jinsia ya kike. Unashangaa anatukana lakini bado anaoa. Kama unatukana basi si ungeacha ukaishi hivyo? Kama unatukana basi unaona viungo hivyo havifai, si ungeacha kuoa ukaishi mwenyewe? Hebu acheni dharau wanadamu, hebu acheni machukizo wanadamu, hebu acheni kumtukana Mungu wanadamu, acheni kumtukana Mungu wanadamu, acheni kukosoa sura ambazo mwanadamu huna hata uwezo wa kutengeneza sura yeyote, huna hata uwezo wa kuumba sura yeyote ile, huna uweza. Sura zote Mungu anatoa, maumbile yote Mungu anatoa, viungo vyote Mungu anavitoa kwa wanadamu, lakini unashangaa wanadamu wamejaa kukosoa, wamejaa kutukana, wamejaa matusi ya ajabu, wamejaa mambo ya ajabu. Acheni wanadamu, tuache kumtukana Mungu, tuache kumkosea Mungu na kazi zake, tuache. Acha mwanadamu, acha na kuasa kwa jina la Yesu Kristo, acha kumtukana Mungu. Anachukia mno na machukizo hayo, anachukia mno. Mungu anachukia mno, kwa sababu nimekwambia hakuna mwanadamu ambaye amejiwekea chochote, hata jino moja. Ndio maana hata ikitokea mtu akatolewa jino, jino lake likang'oka, unashangaa kulipata lile jino original kama Mungu aliloliweka haipo sana. Atakwenda kuweka jino la dhahabu, au atakwenda kuweka jino la kondoo, au ataweza kuweka jicho la kondoo, au anaweza kuweka jicho la mnyama, au anaweza kuweka jino jingine tofauti, kwa sababu ule uwezo mwanadamu wa kurudisha kile kitu original ambacho Mungu amekiweka kwenye mwili wote wa mwanadamu hakipo, hata kama ni nywele. Ndio maana mtu anaweza akavaa nywele zingine za bandia, lakini kutengeneza ile nywele original ambayo Mungu amemwekea mwanadamu, uwezo huo hana. Wanadamu, natangaza, ninasema acheni kumtukana Mungu, tuache kumtukana Mungu, tuache kumchokoza Mungu, tuache wanadamu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kusihi. Leo matusi yamejaa dunia nzima. Wawe ni wanyama watatukanwa tu, wala mtu hajali, eh? Yaani anajikuta anarusha tu matusi na anatukana tu, atatukana mpaka na ukoo, atatukana matusi ya nguoni mpaka ya kwenye ukoo, ya mababu, ya mama, ya nani, ya nani, ya bibi, ya nani. Yaani atajikuta mwanadamu anatukana tu. Mwako yametoka wapi? Unapomtukana mwanadamu, ina maana unamtukana Mungu aliyemtengeneza. Unapotukana, kwa mfano, namwambia mtu lione hili, sura yake tu imekaa sijui kama kitu gani, tayari unamtukana Mungu aliyeiweka hiyo sura. Maana hebu nikuulize, Ni nani aliyezaliwa akaenda kuchagua sura? Ni nani aliyekuja duniani au aliyewekwa kwenye tumbo la mama yake halafu akaambiwa nenda kachague sura? Au chagua sura, wewe utakuwa mweupe, au wewe utakuwa mweusi, au wewe utakuwa mrefu, au utakuwa mfupi. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ni Mungu kila alichokifanya alikiona kuwa ni chema. Akaumba kila kitu, Mungu akaona ni chema. Akamuumba mwanadamu akamwona kwamba ni chema. Akamfinyanga mwanadamu akaona kwamba ni chema. Huyu nani wewe unayemkosoa Mungu? Huyu nani wewe unayemsahihisha Mungu? Huyu nani wewe unayemwambia Mungu aliweka kiungo cha kike akakosea, akaweka kiungo cha uzazi akakosea? Unajikuta unatukana mpaka watu wanapigana, mpaka watu wanagombana kwa sababu ya matusi. Hawawezi wakakaa kwa amani wakasuluhishana au wakazungumza kwa upendo. Ndugu yangu, kwa kweli kwenye jambo 1 2 3 umenikosea, lakini wanajikuta ni matusi. Tena kinachosikitisha ni matusi ya nguoni. Wanadamu wala hawaogopi, wala anaona kitu cha kawaida. Mungu anakwazika. Mungu unamkwaza. Usimkwaze Mungu kwa kumtukana. Acha kumkwaza Mungu kwa kukosea. Usimkwaze Mungu wala usimchokoze Mungu juu ya uumbaji wake. Na pengine kama umemwona mtu unaona kwamba labda unatafuta mwanamke wa kuoa au mwanamke amechumbiwa na mwanaume, kama humpendi nyamaza kimya, acha kukosoa kosoa. Lione miguu yake sijui imekaa kama kitu gani, midomo yake sijui kama bakuli limeenda wapi. Watu wana maneno, watu wana maneno ya ajabu yamejaa vinywani mwao. Hebu nikusihi kwa jina la Yesu Kristo, acha kumchokoza Mungu. Ujumbe wangu, usimtukane Mungu, usimkwaze Mungu. Hauna lolote ulilojiwekea, hauna chochote ulichojiwekea. Hata kama ungekuwa umeumbwa mrembo, bado tunatakiwa kurudisha utukufu kwa Kristo Yesu, kwa sababu yeye ndiye aliyetufinyanga. Tena wakati mwingine yapasa kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, asante, umeniumba vizuri, umeniumba na vidole vyote, umeniumba na viungo kamili, umeniumba na sura nzuri. Bwana pokea sifa, Bwana pokea utukufu, Bwana pokea heshima, nguvu na uwezo na mamlaka vina wewe hata milele, kwa sababu yeye ndiye aliyetufinyanga, akatuwekea maumbile kama alivyopenda, akatuwekea viungo kama alivyopenda. Acha tabia ya kutukana tukana, acha tabia ya kumkasirisha Mungu, acha tabia ya kumhuzunisha huzunisha Mungu kwa sababu ya maneno ya midomo yako. Watoto wanatukanwa, mwanamke anatukanwa, yani anarushwa tu matusi, anapakiliwa tu matusi, tena anatukaniwa mpaka kwa mama yake mzazi, bila hata huyu kuogopa kwamba huyu aliyemzaa mke wangu huyu ni mama mkwe, ni mzazi kama mama yangu aliyenizaa, lakini bado atatukana mpaka huko. Bado wanadamu leo hawana hofu na hawaoni kwamba matusi yanamuuzi Mungu, hawaoni kwamba matusi yanamchukiza Mungu. Hebu nikusihi, tubu, msihi Mungu aponye kinywa chako, msihi Mungu akusaidie kinywa chako kisijae matusi, kinywa chako kisijae kukosoa kosoa, kwa sababu kwanza ukiangalia viungo hivi ambavyo wewe unavitukana au unamtukania mtu, ndio kiungo hicho hicho ambacho wewe ulipitia wakati unakuja duniani. Wakati unazaliwa ulipita kwenye kiungo hicho hicho. Mungu kama asingeweka hicho kiungo, ungepitia wapi kuja duniani? Ungepitia wapi? Au ungezaliwa kwa muujiza gani? Hata Yesu mwenyewe alipitia kwenye kiungo hicho hicho ambacho watu leo wanadharau na kutukania, au kiungo hicho hicho ambacho watu leo wanakitumia kwa kujiuza na kufanya biashara. Yesu akapitia kwenye kiungo hicho hicho, akaja duniani kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu, kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu. Inatakiwa kiheshimiwe. Biblia inasema ya kwamba viungo ambavyo vidhaniwavyo havina heshima ndio twavipa heshima zaidi, kwa sababu vina kazi maalum. Na ndio maana inapasa kumshukuru Mungu Kwa sababu hata kama ni mitambo ikafeli kwenye viungo hivyo ambavyo mnatukaniana, nakwambia ni hatari. Mitambo tu ikifeli, maji yakashindwa kupita, Unashangaa watu watakimbia kwenda hospitalini. Kukutolea tu maji yaliyomaliza kazi mwilini ni pesa nyingi mno. Lakini Mungu ameweka viungo ambavyo wanadamu leo wanavidharau. Yaani wanadamu wamedharau hasa maumbile ya kike, hasa kiungo cha kike watu wanadharau mno, wanatukana mno. Yaani inakuwa karibu kila kona ni matusi. Siku moja mimi nikawa na safari zangu tu, watu wamekosana, nikasikia anamrushia mwenzake tusi la nguoni la mama yake, wakati yule mama yake hayupo wala hajui kinachoendelea. Huyu na yeye alipotukaniwa tusi la mama yake, ugomvi ukaanza. Hebu usimtukane Mungu kwa midomo yako. Ni huruma za Bwana tuko duniani, ni upendo wa Mungu tuko duniani, ni kwa rehema za Mungu tuko duniani, ni kwa neema ya Mungu. Usimtukane Mungu. Hata kama ungekuwa umejaliwa, umeumbwa ni mzuri, ni mrembo sana, bado mpe Mungu utukufu. Bado acha kukosoa kosoa, acha kutukana, acha kusema maneno mabaya, acha kumchokoza Mungu, acha kumtukana kwa sababu ya kazi zake. Hapana, nyamaza kimya. Kama mwenzako aliumbwa mweusi, basi Mungu ilimpendeza muumbe hivyo. Kama aliumbwa sijui yuko wapi, yukoje, hiyo ni kazi ya Mungu mwenyewe aliumba. Lakini wewe mwanadamu huna sababu yeyote ya kumtukana Mungu kwa sababu ya kazi zake. Unaonaje kama ingekuwa ni wewe umefanya kazi zako, halafu mtu aje aanze kukutukana kwenye kazi zako ulizozifanya? Hautakubali wewe kama mwanadamu. Na Mungu naye anakasirika mno wanadamu pale wanapomtukana, hasa kwa matusi ya nguoni wanayoyarusha watu kuwatukana wenzao, wakati kila mtu amewekewa na Mungu, kila mtu amepewa na Mungu, kila mtu ameumbwa na Mungu. Unaanza mwenzako kumtukana, unaanza kumrushia matusi kwenye kiungo ambacho hata hakionekani. Unafanya makosa, ni machukizo mbele za Mungu. Wanadamu, natangaza, acheni kumtukana Mungu. Tuache kumchokoza Mungu. Tuache, usimchokoze Mungu, wala usimtukane, wala usimkwaze. Nyamaza kimya. Na kama umekuwa na tabia za namna hiyo, hebu tubu na kumwomba Mungu rehema. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Mungu nisamehe, nimekukosea mno kwa kutukana viungo ambavyo wewe umeviweka, kwa kutukana wanadamu ambao umewawekea viungo ambavyo vinaheshimiwa. Kwa nini Mungu mwenyewe asipitie masikioni kuja? Kwa nini Mungu mwenyewe asipitie mdomoni kuja? Akapitia kwenye viungo ambavyo wanadamu wanavidharau, ambavyo wanadamu wanatukaniana. Bado Mungu akapitia hapo hapo, akaja akazaliwa. Hujui ya kwamba Mungu ametuheshimisha sana. Tunapaswa kumbariki Mungu na kumshukuru Mungu. Hebu nikusihi, nimalize kwa kusema kwamba usimtukane Mungu. Acha kabisa hiyo tabia. Kama umejaa matusi kinywani mwako, tubu. Mwambie Bwana ni rehemu. Bwana nisamehe, nimekukwaza, nimekuchukiza, nimefanya machukizo kwa midomo yangu Yesu. Muombe rehema, Mungu atakusamehe. Acha tabia ya kutukana tukana wanawake. Acha tabia ya kudharau dharau. Acha. Unadharau wakati uwezo wa kuumba huna. Uwezo wa kufinyanga chochote kile huna. Hata uwezo wa kujiumbia mke wako huna. Uwezo wa kujiumbia mume wako huna. Bado unategemea tu Mungu akupe mtu aliyemtengeneza, mtu ambaye Mungu amemuumba. Ndio wewe ufurahie na kusema huyu ni mke wangu, huyu ni my sweet, huyu ni my chocolate, huyu ni my biskuti. Bado unategemea Mungu uchukue kile kitu ambacho Mungu amekiumba. Kwa nini umdharau Mungu? Tuache tabia ya kumdharau Mungu, tumheshimu Mungu. Mungu atusaidie. Naomba niombe pamoja na wewe.
Popote pale ulipo, yawezekana umekuwa na tabia hii, umejaa matusi kinywani mwako kama una kiwanda, unafyatua tu, unalipua tu, unatoa tu. Hebu acha hizo tabia. Hebu sali pamoja nami maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Kinywa changu kimefanya machukizo, nimekukosea kwa sababu ya midomo yangu. Ee Yesu, naomba unirehemu, naomba unisamehe. Sitarudia tena kukosoa uumbaji wako. Sitarudia tena matusi ya nguoni, kuwatukana watu wengine. Ee Yesu, nihurumie. Ninatubu dhambi hiyo na zingine. Ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu, nakushukuru kwa sababu ya kunisamehe, kunitakasa, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu weka mkono wako kwenye moyo wako. Na yawezekana kama nilivyozungumza, yawezekana umeondolewa hata nguvu za kuzalisha, umeondolewa hata nguvu za asili. Naomba niombe pamoja na wewe, lakini ukiweza kunipigia simu, nipigie simu nikupe maelekezo. Niombe pamoja na wewe, Mungu atakufungua. Hebu tuombe. Mungu anaweza kukufungua sasa. Mungu anaweza kukufungua wakati wowote. Wengine mmekimbia familia zenu kwa sababu mmepoteza sifa. Na wengine mmeshindwa kuzaa kwa sababu mmeliwa kekundu. Ulichukuliwa nguo yako wakakumaliza. Hebu naomba niombe pamoja na wewe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, naleta watu wako mikononi mwako. E Mungu, naomba rehema zako. Angalia baba yule kwa midomo yake yenye matusi. Angalia mwanamke huyu kwa midomo yake yenye matusi. Amefanya machukizo mengi mbele zako Mungu. Lakini nimeongoza sala ya toba. Na kila atakayeitamka sala hiyo, Bwana umsamehe. Bwana umponye kinywa. Bwana umsaidie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Aliye mgonjwa Yesu ukamponye. Aliyemalizwa nguvu zake za asili Yesu umponye. Aliyeondolewa sifa ya kuwa mwanaume Bwana umponye. Aliyekamatwa kwa sababu ya nguo zake za ndani Yesu mrehemu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na waweka watu wako wote mikononi mwako. E Kristo Yesu, uweza wako Mungu ukapate kuandamana na ujumbe huu, ukarehemu na kuponya maisha yetu wanadamu. Kwa jina la Yesu, waponye wagonjwa, waponye wengine wamepoteza nguvu kwa sababu ya magonjwa. E Yesu, bado wewe ni daktari. Achilia uzima, achilia muujiza wako walipo. Bwana ukawaguse, Bwana ukawarehemu, Bwana ukawaponye, ukawarudishie nguvu zao za asili. E Mungu wa neema na uzima, katika jina la Yesu Kristo, mkono wako ulio hodari Bwana ukapate kuwa pamoja nao. Na kushukuru kwa maneno haya yenye uzima, na waombea wote Yesu rehema, na waombea Yesu msamaha wote, na waombea uzima wote, na waombea uponyaji wote katika jina la Yesu Kristo. Na waleta mbele za uso wako Mungu, uwaponye wote, uponye hata madaktari, uponye manesi, walimu, ulete uponyaji wako Kristo kwa kila mmoja. Baba, ninakushukuru na waleta mikononi mwako Bwana katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Kama una swali lolote, una shida yoyote, nipigie simu. Naomba ufuatilie kwenye akaunti ya Monica. Fuatilia YouTube, fuatilia ili upokee maneno ya Mungu yenye uzima. Na kama una shida yoyote, niko tayari kuomba na wewe. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na wewe. Mungu akubariki sana.